Thank you, Jesus, for this is a day in which the Lord has made.
Asante Yesu. Hii ni siku Bwana ametutendea,
Let us, the people of God, rejoice and be glad in it.
tufurahi, tuwe na amani.
I'm Elder Cosmin Sims,
Mimi ni mtumishi wa Mungu Elder Casbin Emmanuel Sims, na mimi ni mwinjilisti Felicia Bukisems
and we have Jesus Reign Restoration Ministry.
wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
This is a day in which God has made. We got to rejoice and be glad in it.
Hii ni siku Mungu ameiumba, tufurahi.
Let us be excited about serving the Lord.
Tuwe na furaha katika kumtumikia Bwana.
Let us be excited about being saved.
Tuwe na furaha katika kwamba tutakuwa tumeokolewa.
Hallelujah. Somebody didn't get up this morning,
Kuna mtu leo hakupata nafasi ya kuamka asubuhi ya leo, lakini Mungu amekuamsha asubuhi ya leo.
but God woke you up this morning. Somebody don't have the activities of their limbs,
Kuna mtu leo hawezi kutumia viungo vyake sawasawa,
but you can walk around and you can go in and out and you can have your being.
lakini wewe unaweza kutembea na unaweza ukafanya shughuli zao kama kawaida.
Somebody didn't wake up in their right mind,
Leo kuna mtu ameamka akili yake haijakaa vizuri,
but you woke up with the mind of Christ.
lakini leo umeamka na akili yako ikiwa kwa Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We got so much to thank the Lord for.
Asante Yesu. Tuna mengi sana ya kumshukuru Mungu.
Hallelujah. Giving honor to our Lord and Savior Jesus Christ.
Haleluya. Tunampa heshima Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. To all the angels of the house that are out here ministering the word of God,
Haleluya. Kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, wakiwa waaminifu kwa kanisa la Kristo,
being faithful to the Church of Christ, to, hallelujah, all the elders and evangelists and deacons and all there in their prospective places.
kwa wazee wa kanisa, mashemasi, waevangelisti, watumishi wote wanaomtumikia Bwana Yesu,
To all the saints and all those that love the Lord, praise the Lord.
kwa watakatifu wote na wote wanaompenda Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
This is what I know for sure,
Hiki ndio ninachokifahamu kwa uhakika
that Jesus is Lord.
kwamba Yesu ni Bwana.
He is the Savior of our soul.
Yeye ndiye mkombozi wa roho zetu.
Hallelujah, that He is good
Yeye ni mwema
and that God is also faithful
na Mungu pia ni mwaminifu, na yeye Yesu ni mwaminifu
and that His word is true.
na neno lake ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know Him?
Je, unamfahamu sawa sawa?
Do you know Jesus Christ, God's Son?
Unamjua Yesu Kristo, mwana wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to get to our lesson, but we're going to pray.
Tutaomba kabla ya kuanza somo.
Men should always pray and not think.
Tumeambiwa tunapaswa kuomba bila kuchoka.
We want God to be in the lesson. We want God to bless the lesson and bless all those that hear the lesson.
Tunataka Mungu abariki somo hili na awe pamoja nasi kwenye somo hili na wote wanaosikiliza.
For He said, if you love me, keep my commandments.
Amesema kama tunampenda tutatunza amri zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us pray. Father, in the precious name of Jesus, we thank you, we bless you, we honor you.
Tuombe.
We take this time to give you glory, God, for the great God that you are. We pray, God, that you bless this message on the day. God, that you will speak to us, that you will use us, God.
Yes.
We come to do thy will, O God.
Yes. Yes.
We ask a blessing to each and every listener, God, and their families, God, and hallelujah, that their needs be met.
Yes, God. Yes.
But most of all, God, that they be saved, filled with the Holy Ghost, in the name of Jesus.
Yes. Yes, Jesus. Name of Jesus.
Oh, God, that your peace, hallelujah, continue to be with them and be in them, in the name of Jesus.
Yes, Jesus. Name of Jesus.
Oh, God, we just want to thank you for this opportunity to bring forth the bread of life.
Thank you, Lord. Yes, Jesus.
Hallelujah, to bring forth your word, God, in the name of Jesus.
Yes, God. Name of
So bless us, God, as we go forth.
Thank
Oh, God, strengthen us in the inner man, in the Holy Ghost.
you. Yes, God.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Hallelujah.
And for Jesus' sake we say, amen and amen.
Amen.
Praise God. We want to thank each and every one of our contributors to Jesus Reign Restoration Ministry.
Tunaomba shukurani sana kwa wote wale ambao wasimama nasi kwenye huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry.
And Evangelist Sims, she's going to tell you about how to contribute to the ministry. And we greatly appreciate any donations that you give towards the ministry for, hallelujah, for the upkeep of God's, not only his house, but, hallelujah, the lifting up of his word.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. We thank every one of our restoration partners. No contribution is too small. Your contribution goes directly towards the work of the ministry, and we thank God that God has given us a team of people that are making sure everything is done, In an orderly fashion according to the law.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Your donation is tax deductible, and we will send you a receipt right away.
Yes.
Within a few days, no more than 48 hours, you will get your receipt, and we'll give you a total of what you give.
Amen. Amen. Yes.
So you can go to Jesus Reigns Restoration Ministry.org. There's a donation link there. You can give a one-time donation or a monthly donation. God bless
As the songwriter said, if you give unto the Lord, he will give it back to you.
you.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. And you give, you're not giving to Elder Sims or Evangelist Sims.
Mm-mm. Yes.
You're giving as unto the Lord.
Unto the Lord. Yeah.
Amen. For the work of the ministry, for the perfecting of the saints.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
So look, we're going to get to the Word of God.
Yeah, tutaenda kwenye neno la Mungu na somo la leo,
And our title of this lesson is Good People
yani somo la leo nasema watu wema
Infulueced by Negative Things.
wakiyumbishwa na vitu vibaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Good people influenced by negative things.
Watu wema wakiyumbishwa na vitu vibaya, wakitawaliwa, wakiongozwa na vitu vibaya.
You know, as we were born and we come up in this world, a lot of us will, hallelujah, come up in a lot of innocence.
Yaani wengi wetu tukikua tunakuwa katika hali ya kama mtoto mdogo, bado hatujajua mabaya, hatujachafuliwa na ulimwengu.
When a child is born, what do a child know about prejudice?
Mtoto akizaliwa anajua nini kuhusu kwa mfano ubaguzi au kuchukia mtu?
Unless someone teach him. What do a child know about hate?
Mpaka afundishwe au kuchukia watu. Mtoto hajui ni kitu chochote.
It's a whole lot of grown-up things that a child should not be subject to.
Kuna mambo mengi sana kiutu uzima ambayo mtoto hapaswi kuoneshwa wala kuelezwa.
But a lot of abuse and a lot of things come from grown folk more so than children. Why? Because the innocence of the, why? Because of the sin that's in the world.
Lakini unaona mambo mengi mabaya ambayo watoto wanakuwa wanafanya, wanakuwa wamejifunza kutoka kwa watu wazima.
But we're talking also not just about children, but about teenagers, people in general that love, that are good, do good things. They may not even be saved,
Kuna mambo mengi ambayo unakuta hata vijana au watoto wanakuwa wanatenda mema, inawezekana hata hawajaokoka.
but they have a good nature about doing things and about helping people, and they show love.
Lakini wanakuwaga wana mwelekeo wa kutenda mema na kufanya mambo mazuri duniani na kuonesha upendo.
But here comes the enemy.
Lakini hapa anakuja adui,
You know, as a teenager, I'm going to use myself as an example.
atajitumia yeye kama mfano.
I was very low key. I didn't know anything about the world and travel, and just trying to get out and just trying to function as a young man. I didn't have that father figure.
Yaani kama wakati anakuwa alikuwa hajui mambo mengi sana, mambo ya kusafiri, kuzunguka huku na huku, kwa sababu bahati mbaya hakuwa na baba, baba yao hakukaa muda nyumbani, yani muda wote.
But I didn't have a whole lot of family mentors,
Hakuwa na watu kwenye familia wa kumuongoza.
but I had so many people on the outside trying to tell me how life is and how to conduct my life, to influence me in a negative way.
Lakini alikuwa na watu wengi wa nje ambao walikuwa wanajaribu kwa njia moja au nyingine kumuongoza kwamba maisha yanapaswa kuwa vipi.
A young man gets in, I'm going to give you an example. A young man gets in a car, he rides with four friends, and one of the friends pull a gun, then everybody go to jail. But it wasn't the intention of the young man riding with them to get in any trouble, to make any trouble, but it only take one.
Unaona kijana anaingia kwenye gari na vijana wenzie, mmoja anafanya makosa, wote wanaingia matatizoni na sheria, ni kwa sababu tu alifuatana na wale wengine ambao hawakuwa sawa.
A negative influence.
Yaani kuwa na mwelekeo mbaya, uongozo mbaya.
Another example, the Lord said in his word, touch not my anointing and do my prophets no harm.
Kwa mfano kwenye Biblia tumeambiwa Mungu tusiwaguse masihi, tusiwaseme vibaya, tusiwatendee mabaya.
But it may be someone in the church that may have something to say against the pastor and try to involve you in that conversation, being a partaker of their sin.
Unaweza ukakuta mmoja kwenye kanisa anamsema vibaya mtumishi wa Mungu, akakuhusisha wewe, akakufanya ukashiriki kwenye ile dhambi.
That's a negative influence.
Hiyo ni muongozo mbaya, ushawishi mbaya.
Hallelujah. So we These negative influences.
Haleluya.
Okay, wrong decisions made by good people. This is a setup of the devil.
Yaani maamuzi mabaya yanayofanywa na watu wema unakuta tu ni mitego ya shetani.
It's a setup of the devil. The devil come in. Jesus said he come to lie, steal. He come to destroy.
Kill, steal and destroy. Yaani shetani, neno la Mungu linasema huwa anakuja kuchinja, kuharibu na kuvuruga tu.
But God said, I come that you may have life and have it more abundantly.
Lakini Yesu alituambia amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
I know that Jesus is life.
Anajua Yesu ni uhai.
When we read his word, it's the bread of life we feast on.
Tunavyosoma neno lake ni neno la uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you're not in Christ Jesus, you have no life.
Na kama hauko ndani ya Yesu hauna uzima wa milele.
The devil will use your friends and family members around you to encourage you to sin daily.
Yaani unakuta shetani atatumia ndugu na marafiki na watu waliokuzunguka kumtendea dhambi kila siku kama akiwa na uwezo.
Not just one day, every day.
Sio siku moja tu, kila siku atajaribu. Hachokagi shetani.
Somebody said, well, it's my choice. It's my life. It's all souls are mine, says the Lord.
Mtu mwingine anaweza akasema, Bwana mimi hebu niacheni, ni maisha yangu, ninafanya ninavyotaka, lakini neno la Mungu limesema, Mungu alisema nafsi zote ni za kwake, asema Bwana.
They had a commercial that came on TV at one time where they had a hot frying pan and they crack an egg in it and they say, this is your brain when it's on marijuana.
Kuna tangazo lilikuwa linakujaga kwenye TV kuwazuia, kuwashauri watu, washawishi watu waache kutumia marijuana ambayo ni bangi.
And it showed the egg cooking in the pot,
Wanakaanga yai, ile yai kwenye kikaango cha moto, wanasema hii ni akili yako kama unavuta bangi.
sizzling, burning. But now people encourage drug use.
Lakini sasa hivi unaona watu wanaambiwa hamna shida.
They turn it around and they make people dependent on it and say that the marijuana, it helps you, it helps calm you, it helps. What's going to help you is faith in Christ.
Wanasema hii marijuana itakusaidia mambo mbalimbali. Kitu kitakachokusaidia ni imani katika Kristo.
Amen.
Amen.
Not dependent on things of the world.
Sio wanakutegemea mambo ya dunia.
So that's just one example of a negative encouragement.
Huo ni mfano tu mmoja na ya mambo ya mshawishi ambao haufai, mbovu.
But the devil will use your friends, he'll use family members around you to encourage you. You'll have somebody come to you, oh, well, let's go party, let's go do this, let's go do that. And you know it's not in your best interest, but you go along because that's my friend.
Unakuta rafiki anakushauri kitu, unakijua kabisa hiki ni kibaya, lakini unashindwa kukataa kwa sababu unasema huyu ni rafiki yangu, hutaki kukosea.
Let's have some fun.
Tujifurahishe.
So it said, so what we're talking about, the devil will use your friends and your members around you to encourage you to sin daily. You can be negative or negatively influence yourself to sin against God with your own lust of your flesh.
Sio tu marafiki na watu waliotuzunguka, bali sisi wenyewe tunaweza tukajikuta wenyewe tu tumejiingiza kwenye dhambi kwa ajili ya kufata mambo ya kimwili, kuendekeza tamaa za mwili.
There's no good thing in the flesh. The flesh right now is an enmity, is an enemy of God.
Hakuna chochote kilicho chema katika mwili huu.
That's why they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Hakuna chochote chema kwenye mwili huu, kwa sababu mwili huu una maelekeo ya kuvutiwa kwenye dhambi. Ndio maana Biblia inasema wale ambao watamwabudu watamwabudu katika roho na kweli.
Amen. Amen. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth, in the Holy Ghost and in the truth of his word.
Yaani wale wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli, na katika kweli ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And there are decisions that have to be made daily. We make decisions daily.
Yaani tunafanya maamuzi kila siku.
Sometimes they're not the best decision.
Wakati mwingine sio maamuzi mazuri sana,
But God wants you to strive, read his word and strive for wisdom.
lakini Mungu anataka tusome neno lake tulijue, na tu tunaelekea kwenye hekima.
The fear of God is the beginning of wisdom. The beginning of wisdom and knowledge is the fear of God. The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in him.
Yaani hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima na kumfahamu yeye vizuri zaidi na kuishi maisha ya amani.
But we become victims of negative things Negative influence when we compromise God's word.
Unajikuta tunakuwa tumeshaingizwa kwenye changamoto ya ushawishi mbaya tunaposhindwa kutii neno la Mungu,
When we agree with the devil.
tunapokubaliana na shetani,
When we agree with sin instead of righteousness.
tunapokubaliana na dhambi kuliko kufuata haki ya Mungu.
For example, God said, thou shalt not kill.
Kwa mfano, Mungu amesema tusiue.
And I take a gun and I kill somebody knowing that it's against God. It's against his commandment.
Mtu anachukua bunduki anaamua kumuua mtu akijua hiyo ni kinyume na neno la Mungu.
Not only to kill somebody physically, but with my mouth as well.
Na sio tu kumuua mtu kwa bunduki hivi kwa kimwili, bali kumuua mtu kwa kutumia vinywa vyetu.
You can hate your brother and still be a murderer.
Unaweza ukamchukia ndugu yako na bado ukaitwa muuaji kutokana na neno la Mungu.
The spirit of hate causes you to murder as well.
Roho ile ya chuki inasababisha ukafanya dhambi ya uuaji na kuwa muongo.
And to be a liar. And these are all sins and abominations in God's sight.
Yote haya ni machukizo mbele za Mungu.
We're talking about good people influenced by negative things.
Tunawazungumzia watu wema wanaoshawishiwa na vitu vibaya.
God said, a liar will not tarry in my sight.
Mungu amesema mtu muongo hataweza kusimama mbele zake.
We should not be in the company of people that's going to lie, steal, and do a whole lot of other things that's going to cause us to be a partaker of their sin.
Tujitahidi kukwepa watu ambao wanashiriki kwenye dhambi mbalimbali, wasitufanye na sisi tukashiriki katika dhambi zao.
If my son is a fugitive from the law,
Kama mwanangu anakimbia, anajificha kutokana na sheria
he's hiding from the law, and I bring him into my home, and I don't tell the law,
na amlete nyumbani kwangu na simtangazi, yani simshtaki kwa sheria,
I'm in violation of the law and I'm a partaker of his sin, and I will go to jail with him.
nimevunja sheria na nitafungwa pamoja naye.
The word of God says
Neno la Mungu linasema
that to be a partaker of another man's sin.
usishiriki kwenye dhambi za mtu mwingine.
To come out from among them and be ye separate, saith not just those that write the epistles or write the word of God, but what God has said.
Yaani neno la Mungu limesema tusishiriki kwenye dhambi za watu wengine.
Come out from among them and be ye separate, saith the Lord.
Tutoke katikati yao, asema Bwana.
Amen.
Amen.
So we can sin against our own. The songwriter said, even me, Lord.
Hata mimi Bwana, mwandishi alisema,
Even if the enemy inside, even if the enemy that is present is me.
yaani huyo mwimbaji alisema hata kama adui aliyepo ni mimi mwenyewe, yupo ndani yangu.
Sometimes that enemy, not so that is your, or that negativity coming from a friend or family members, it's the things that we take on, that we indulge in.
Yaani saa nyingine yule uadui ni yale mambo ambayo sisi wenyewe tunaamua kushiriki.
People, for example, there are many that partake into a lot of partying, drugs, fornication, hate, murder, death.
Kwa mfano, kuna wengine wanaingia kwenye masherehe, madawa mbalimbali, uzinzi, chuki, kifo, kuua watu,
For the wages of sin is death.
kuharibu maisha ya watu. Mshahara wa dhambi ni mauti.
That's the reward that you get, hallelujah, for sin.
Hiyo ndio thawabu ambayo unaipata kwa kutenda dhambi.
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Lakini thawabu ya Mungu ni Roho Mtakatifu katika Yesu Kristo.
So these things, the Word of God and the man of God say in the Bible, I come to not only consult you, but to warn you of these things.
Yaani mtumishi wa Mungu anasema anakuja kutuonya kuhusu mambo haya katika upendo.
But in love, in love, come, let us reason together.
Hebu tushauriane, tuzungumze pamoja.
Hallelujah. But those examples of people having a good time, partying, drugs, fornication, doing things, compromising. These are compromises of God's will and his way.
Yaani hawa ni wale ambao wanachakachua na wanapindisha mapenzi ya Mungu na njia zake.
Amen. He said, come out from among them and be ye separate, said the Lord, and I shall be your God, and ye shall be my people.
Amen. Ameshasema tutoke tuwe watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And a lot of times it only takes one error, one mishap, to ruin or screw up somebody's life.
Yaani mara nyingi unakuta inachukua ni tendo moja tu, nafasi moja tu kuharibu maisha ya mtu moja kwa moja.
Example, sometimes it was people, there were some teenagers or some people that were innocent and they went to a party or they was in private at home with a friend or a so-called friend, and they end up taking drugs for the first time and have died.
Unakuta wengine kwa mara ya kwanza wameshawishiwa na rafiki zao, wameenda wamechukua madawa ya kulevya kwa mara ya kwanza, wamekufa, wakafa.
A young person having a sexual relationship, fornication with someone, a young man, a young woman, or whatever, and for the first time catch AIDS and die.
Unakuta mtu mara ya kwanza anashiriki tendo la ndoa, akapata ukimwi na akafa, or get pregnant.
Or that too.
Au akapata ujauzito.
These are some examples, but they're real life. There's nothing to make you sad. It's something that goes on every day.
Yaani haya sio kukatisha tamaa, ni mambo yanatokea kila siku. Mtu akajaribu tendo la ndoa mara ya kwanza akapata ujauzito ambao sio wakati wake.
The Word of God says you'll be a good minister of Jesus Christ if you warn the people of these things.
Neno la Mungu linasema mtumishi wa Mungu ambaye yuko sahihi anawaonya watu kuhusu dhambi.
Now, you also, when it comes down to, hallelujah, negative influence of what people say about the church.
Na pia unakuta pia nyingine ushawishi mbaya kwa wale watu ambao wananena kinyume na mambo mabaya kuhusu kanisa la Kristo.
I need this right here. I didn't have it as an example, but it's one of many examples, especially when it comes to the church, because many are discouraged by what people say about the preacher or the preaching, the word that's being said. Oh, he talking about me. But the word is for everybody.
Unakuta wengi wanakatisha tamaa aidha na mchungaji au maneno yanayosemwa kanisani, wanadhania mtumishi wa Mungu anawasema. They don't know that that's how the Holy Spirit operates.
No, this is how the enemy operates when it comes to people sitting there and being convicted in their heart and their mind. If your conscience condemns you, God is greater. If your conscience not, you can rejoice in the word. Hallelujah, that's good. Thank you, Jesus. Hey, no condemnation to them to be in Christ Jesus, huh? That walk not after the flesh, but after the Spirit. Romans 8:1. But it's people that are convicted in their heart because they're caught up in a whole lot of sin. And when they hear the word, just like Jesus gave the parable about the good seed and the bad seed and where it fall on, you know, how it's burnt up or fall on tares and so forth, and people hear the word of God and get offended and so on. This is the exact thing that I'm talking about, that where they hear the word, they get offended. Why? Because their heart really ain't for Jesus. They don't have a love for Jesus.
Yeah.
They're not trying to, hallelujah, they're not making the effort to be saved.
Yaani unakuta mtu anaona kama vile neno la Mungu linamsema yeye direct moja kwa moja, lakini ndivyo Roho Mtakatifu anavyotenda kazi kwenye kanisa la Mungu. Kwa hiyo unakuta anakata tamaa, anaacha neno la Mungu, anaacha kumtumikia Mungu, badala ya kae pale neno limsaidie abadilike.
See, so they blame the preacher because he's preaching the word, he's preaching against sin, but I'm going to use myself as an example. I'm in sin. I'm doing all that and more. And he got an open book to what I'm doing in my life, and I don't like it.
Unaona, kwa mfano yeye ni mtu anaona, yani anakata tamaa na kanisa, anakwazika na kile mtumishi anachohubiri, anaona ni kama vile anazungumza maisha yake yote.
So after I hear the word, I'm using myself as an example of somebody that's not saved.
Angesema kwa mfano kama ingekuwa ni yeye hajaokolewa, hajaokoka vizuri.
There's some people that profess to be saved and do it.
Kuna watu ambao wanadai wameokoka na bado wanafanya dhambi.
Being busybodies and other people's matters.
Yaani wanakuwa wanahusika sana na mambo ya watu wengine.
So what that person do in a negative aspect, they go on the job and they spread it to somebody else. I went to this church. I don't like that church over there because they said this and they said that, and they talk about people like a dog, and they always want money. They want money for this. They want money for that. And everybody put the church of God, because of a few bad apples, they put the whole church of God in there and say all the people of God are like that.
One verse. Yaani unakuta dhambi.
They all hypocrites. Go ahead.
Unakuta dhambi inakuja hivi, yule mtu kwa kile kikwazika alichokiona kwenye ile kanisa, anaenda anawaambia wengine watu wa nje ya kanisa, Oh, mahubiri ni mabaya, mchungaji yuko vile, kanisa liko vile, wanaomba tu pesa, nini na nini. Anasababisha watu ambao hawamjui Mungu wanaweka kanisa lote la Kristo katika kundi moja kwa makosa.
I don't care what they say. The devil is a liar.
Haijalishi wanasema nini, shetani ni muongo,
And the church of God will live on forever.
na kanisa la Kristo litaishi milele.
Jesus said, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail, shall not win against it.
Yesu alisema, katika mwamba huu nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitashinda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
The enemy comes, and he comes with, he tried to bring discord. He tried to bring confusion. We don't serve a God of confusion, but he said, let everything be done decently in order.
haleluya.
They are negative, good people influenced by negative things.
Yaani watu wema huwa wanashawishiwa na vitu vibaya,
Things that you hear on the TV.
mambo wanayosikia kwenye TV,
Things that you see on Facebook and Twitter.
mambo wanayoona kwenye Facebook na Twitter.
There are some negative things
Kuna mambo mengine ni mabaya kabisa.
that people perceive as being all right. Ain't nothing wrong with that. That's kind of cool.
Mtu anaona hiyo ni sawa, sio tatizo.
If you compare it to the Word of God, use it in comparison as to what God said is sin, and you look at that, then you will know that it's not good for you.
Ukilinganisha na neno la Mungu utaona kabisa hii sio ya kwako, sio sawa, sio mapenzi ya Mungu.
It's not right. It's not God's will. Hallelujah.
Haleluya.
So, again, Jesus said, choose ye this day whom you're going to serve.
Yesu alisema, chagua leo ni yupi utakayemtumikia.
You can't serve two masters.
Huwezi kutumikia watu wawili,
You're going to love one and hate the other.
yaani huwezi kutumikia watu wawili.
Let our yea be yea and our nay be nay.
Utamchukia mmoja, utampenda mwingine.
Yes be yes and no be no.
Ndio yako ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana.
And then let us go to Matthew's, and then we'll go to the second part in a moment. But let us go to Matthew 4,
Tutaenda kitabu cha Mathayo 4.
4th chapter, verse 1 through 11.
Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. You read and I'll translate.
Okay, and I'm going to read. And it says, Matthew 4 and 1. It said, then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. From day to day, I'm going to make commentary in between.
Yaani atakuwa anatoa, anafafanua katikati ya mistari.
I'm going to expound on the word.
Katika neno. Haleluya.
It's going to be times that we're going to be in the midst of a whole lot of unsaved people.
Kuna wakati utakuwa katikati ya watu wengi ambao hawajaokolewa.
And they're going to tempt us with a drink. They're going to tempt us with drugs. They're going to tempt us with a whole lot of favors. They're going to tempt us with a whole lot of things but you're going to have to use discernment and discern what is good and evil.
Yaani utakuta tu katikati ya watu wengi ambao hawajaokolewa, watatushawishi na mambo mengi. Itabidi wewe mwenyewe uweze kupambanua mema na mabaya.
You have the Holy Ghost. You got the power to discern good and evil.
Unaye Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kupambanua mema na mabaya.
Amen.
Amen.
What's of God and what isn't of God.
Kipi ni cha Mungu, kipi sio cha Mungu.
Especially when God gives you instructions on how to keep yourself as a saint.
Hasa Mungu alivyokuelekeza jinsi ya kujitunza kama mtakatifu.
So here's Jesus led up by the Spirit, by the Holy Ghost, into the wilderness to be tempted by the devil. Verse 2. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward and hungry. Well, you fasted, and he was hungry.
Alikuwa amefunga, Yesu alikuwa amefunga na akasikia njaa.
God manifested in the flesh, that the flesh part that he came down to redeem man, he was hungry.
Yaani yeye alikuwa Mungu amekuja amechukua mwili, kwa hiyo ule mwili ulikuwa unasikia njaa.
Some of us, we go a whole day and we get hungry.
Wengi wetu tunafunga siku nzima, ikishafika mwisho wa siku unasikia njaa kweli.
Some can only go about 2 or 3 hours before they get hungry.
Wengi masaa mawili matatu tu wanasikia njaa.
But the Lord went 40 days and 40 nights fasting.
Tunaambiwa hapa Mungu alienda siku 40 usiku na mchana akifunga, akitiisha mwili.
Hallelujah. Killing the flesh. When you fast, you kill the flesh.
Hallelujah.
Haleluya.
You're making a spiritual sacrifice unto the Lord.
Yaani akijitoa dhabihu ya mwili.
Number 3.
Namba 3.
And when the tempter, which is the tempter is the devil.
Mjaribu akamjia. Mjaribu ambao ni shetani.
Hallelujah. Let us understand who the tempter is.
Hebu tuelewe mjaribu hasa ni nani.
Amen. And he's not only called the tempter, he's called the deceiver too.
Sio tu mjaribu bali ni mdanganyifu
And an accuser of the saints, that is Satan.
na mshitaki wa watakatifu ambaye ni shetani.
That is the devil. Hallelujah.
Haleluya.
You need to understand, you have to know who your enemy is.
Inabidi uelewe adui yako hasa ni nani.
It says, and when the tempter came unto him, he said, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread.
Yaani akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Now, he's going to get at the end of this reading, he's going to get to the point as to why he's doing this.
Mwishoni tutaona shetani anajieleza kabisa mwishoni kwa nini anasema maneno haya kwa Yesu.
If people going to tempt you as being a saint, if you're truly a child of God, why do you do this? Why do you say that? Why do you wear your dress so long? Why do you all the time wearing a suit? Why all the time you talking about Jesus? Why, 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 why? That's somebody that don't have the Spirit of God and don't love God, don't care to be a part of God's kingdom.
Unakuta mtu anakuza maswali mengi, kwa nini unavaa nguo ndefu? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini hushiriki hivi? Kwa huyo ni mtu ambaye rohoni mwake hamtaki Mungu na hana nia kumtumikia Mungu.
And trying to persuade you to leave what? Leave God.
Anajaribu kushawishi umwache Mungu
Amen. And be like them.
na kuwa kama wao na kumtumikia Mungu wao.
And serve their God. That's what they call recruiting.
Yaani hiyo ndio inaitwa jinsi ya kupata wanini, kushawishi kupata washiriki. Kama una
The devil is into recruiting.
shetani yuko katika kuandikisha watu wanachama, kuongeza wanachama.
Because he's trying to build his own kingdom.
Anajitahidi kujenga ufalme wake, lakini anajua kwamba ameshashindwa.
But he know he's defeated. Number 4.
Namba 4.
But he answered and said, this is what Jesus answered. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. So you got, see, the thing is, you got to rebuke the devil.
Unajua tunatakiwa tumkemee shetani. Yaani hapa alisema, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
See, if you be God, won't you turn the Son of God? He made it clear. If you be the Son of God,
Yaani alisema kwa uwezi kabisa, kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa wazi kabisa.
he didn't say, hey, won't you turn this bread into stone? But if you be the Son of God, if you truly got power, turn this stone into bread.
Yaani hakumwambia tu ageuze mkate, alimwambia yeye cheo chake.
But God gave an answer that man shall not live by bread alone, the natural bread, but by the spiritual bread that cometh out of the mouth of God.
Mungu alimpa jibu sahihi. Mungu alimpa jibu sahihi kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
And out of his mouth will come a two-edged sword that will judge the world.
Na kutoka kwenye kinywa chake kutatoka upanga ulao kuwili ambao atahukumu ulimwengu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Lord. Number 5.
Haleluya. Namba 5.
And the devil, here it is, the devil, the tempter, Satan.
Kisha Ibilisi yaani mjaribu shetani
The devil take him up
akamchukua mpaka mji,
into the holy city and set him on a pinnacle of the temple. He took him up and set him up high
alichukua mpaka kwenye mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
to overlook the glory of the world.
akaona utukufu yani wa nchi.
And number 6, and he said unto him, if thou be the Son of God. Here it is again.
Hapa tena tunamuona namba 6.
If thou be the Son of God.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
It's people going to come to you, if you are a child of God,
watu watakuja watakwambia, yani kama wewe ni mtoto wa Mungu kweli, umeokoka kweli,
won't you do this, won't you do that, or, hey, look, we're going to have this party, or, we're going to, can you come over? And then all of a sudden, what's supposed to be a gathering is a Bible study.
unaweza kuja kwenye sherehe hii. Unajikuta ghafla ambayo wanataka kuangalia kwenye ile sherehe, ule kusanyiko, wanaanza kuuliza maswali ya kibibilia.
They want to pick your brain. And you say, help me, Holy Ghost.
Unasema Bwana Yesu ni Roho Mtakatifu nisaidie.
But the Lord said, in that same hour, I will give you the word.
Mungu akasema wakati ule ule atakupa maneno ya kusema.
But if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, he shall give thy angels charge concerning thee, And their hands, and they shall bear thee up, lest thee dash thy feet against the stones. It's written in the word of God.
Imeandikwa katika neno la Mungu.
Amen.
Amina.
See, the devil come with a Lord. He knows the word and tremble, the Bible says.
Unajua shetani anajua neno la Mungu na anatetemeka neno la Mungu linasema.
He knows the word. You have a lot of false preachers, false Christs, false apostles, false prophets.
Yaani kuna manabii wa uongo wengi sana siku hizi, watumishi wa uongo.
Prophesy. They out here and they give you some word too.
Wapo wengi. Na wanakupa neno kabisa linatoka kwenye Biblia.
Thing is, they don't believe in the word.
Lakini sasa hilo neno hawaliamini vizuri, wana mambo mengine yamepinda huko katikati.
Their methods and their motives are totally different in saving souls.
Nia zao ni tofauti na kuokoa roho za watu, kutafuta mafao mengine.
Paul said, Apostle Paul said, at least I preach to others and myself be a castaway.
Mtumishi Paulo alisema yani ni asije akahubiri watu na yeye mwenyewe akaja akajikuta ametupwa nje.
I'm preaching to others and they being saved by the word of God, and I am dying in my sin.
Akakuta yani akasema nisije nikahubiria watu wao wanaokolewa alafu mimi ninakufa na dhambi zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus, number 7, it says, Jesus said unto him, it is written.
Namba 7,
The Lord put the word, you got to put the word on the devil.
Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu.
Hallelujah. The word is power. It's power in the word.
Neno la Mungu lina nguvu sana.
Salvation in the word.
Kuna wokovu katika neno.
Jesus is the word.
Yesu ni neno.
And the devil feared the word and trembled.
Na shetani analiogopa neno na anatetemeka.
And he feared the power that you have of the Holy Ghost and the word of God that God put in you that gives you authority over him.
Na anaogopa ile nguvu ya Roho Mtakatifu uliye nayo ndani yako.
So when the devil tempts you, or the people come with negative things or negative influence, hallelujah, what do you do? You put the word on them.
Yaani shetani anapokushawishi mpatie neno.
Before you put the word on, the word going to operate in you. Christ in you is going to move. The Holy Ghost is going to move and give you an answer for the situation.
Yaani ukiona shetani anakushawishi mpe neno ili wewe aweze kujua kwamba unalifahamu neno sawa sawa na hawezi kukuyumbisha.
So Jesus said unto him, it is written again,
Yesu akamwambia tena imeandikwa,
thou shalt not tempt the Lord thy God.
usimjaribu Bwana Mungu wako.
You got to rebuke him.
Inabidi shetani umkemee, cheze naye.
Jesus rebuked him. I created you.
Yesu akamwambia nikuumba wewe, huwezi kunijaribu.
You don't tempt me. I am your creator.
Yesu alimwambia mimi nimekuumba wewe,
There's nothing you can give or do for me.
hakuna utakachoweza kunipatia wala kunifanyia. Haleluya.
Don't tempt God.
Tunaambiwa tusijaribu Mungu.
Saints, don't tempt God by, hallelujah, with negative influence and giving negative influence, being a busybody in other man's matters and tearing up people's houses, being laden with lust, silly women laden with lust, in and out of people's house, hallelujah, being busybodies,
Yaani tunaambiwa tusimjaribu Mungu.
hell raising.
Tunaingia kwenye nyumba za watu, tunavuruga nyumba za watu, maisha ya watu.
The telephone can be a telephone.
Simu anaitaga hii ni simu ya kuzimu.
You don't need it. We need Jesus.
Hauhitaji, tunahitaji Yesu. Achana na simu ya kuzimu, hizi simu za kuzimu.
If you're on the telephone, let it be to the glory of God.
Kama kwenye simu, ukiwa kwenye simu, ongea na simu kwa utukufu wa Mungu.
Let it be towards winning a soul.
Huwa unajaribu kuokoa roho ya mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 8.
Namba 8.
And the 8, and again, the devil take him up exceeding high mountain and show him the kingdoms of the world and the glory of them.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake.
He took him up even higher.
Akamchukua juu zaidi.
Number 9, and he said unto him,
Namba 9 akamwambia.
now he's getting to the point as to why he's saying, or why he's tempting him, saying, if you be the Son of God,
Anafikia, tunakaribia ile sehemu ambayo kwa nini shetani anafanya mashawishi yote haya.
turn these stones into bread.
Geuza mawe haya yawe mkate.
Throw yourself off this building. Them people, the angels will lift you up. You're not going to hurt yourself.
Yaani anamwambia jirushe tu kwenye hekalu hili, malaika watakudaka.
This is the point of why he's saying all of that.
Hapa anakaribia sasa kusema kwa nini anasema yote haya. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Namba 9.
Verse 9, and he said unto him, all these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me.
Haya yote nitakupa Ukianguka kunisujudia. Shetani yake hana heshima hata kidogo.
The devil wants you to worship him instead of God.
Shetani anataka umwabudu yeye badala ya Mungu, uabudu shida badala ya Mungu, uabudu ndoa kuliko Mungu, uabudu mume kuliko Mungu. Shetani anatafuta.
Salvation is not in the name of Satan.
Yaani wokovu hauko katika jina la shetani.
Salvation is in the name of Jesus.
Wokovu katika jina la Yesu.
But he wanted Jesus to fall down and worship him. If he could get Jesus to agree with him, agree with a lie,
Yaani akipata shetani, alitaka Yesu akubaliane tu na uongo ule anaosema,
then he would cause God to sin.
ili amsababishe mwana wa Mungu Yesu kutenda dhambi.
And we know God is without sin.
Na tunajua Mungu Yesu hana dhambi,
And it's impossible for God to lie.
na ni vigumu sana kwa Mungu kusema uongo.
Remember, the devil, Satan, is a deceiver.
Kumbuka sasa, shetani ni mdanganyifu,
And many of us have been deceived.
na wengi wetu tumeshadanganywa na shetani,
But by the grace of God, the mercies of God, God had brought us out
ila kwa rehema za Mungu, Mungu ametukomboa.
out of the miry clay and placed our feet on a rock. Hallelujah.
Yaani ametuondoa kutoka mavumbini, kwenye matope, kwenye mashimo, akatuweka kwenye mwamba ulio imara.
A sound foundation. Hallelujah.
Haleluya.
That way we won't slip or fall.
Ambapo hatuwezi kuteleza wala kuanguka.
And now we are rooted and grounded in him by the Holy Ghost.
Na sisi yani tumewekwa kwenye mwamba ambao ni Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
So he wanted him to bow down and worship him. I give you all of this. I give you the whole world. I give you the glory of the world. I give you whatever you want if you just bow down and worship me. That's compromise.
Yaani hiyo alitaka mwana wa Mungu achakatue neno ukweli, neno la kweli.
If Jesus did it, he would have agreed with the devil.
Ajichanganye. Yaani angekubaliana tu na shetani, Yesu angekuwa amekosea.
To compromise is to agree, to come to a middle ground of agreement.
Yaani kucompromise ni kukubaliana na yale ambayo ni makosa.
If he bowed down and worshiped him, he would have got what the devil would have promised of the world.
Yaani angemsujudia shetani, ni kweli angepewa zile milki.
If I bow down and worship Satan on an agreement, that's a compromise.
Kama nikimsujudia shetani mimi leo, hiyo nitakuwa nimecompromise.
If I don't preach sound doctrine, if I don't preach sound doctrine to God's people, if I don't warn God's people, if I don't try to win a soul, that's compromise.
Sijui neno la Kiswahili mnisamehe. Kama sijaribu kuokoa watu, sihubiri neno la Mungu lililonyooka, hiyo ni compromise.
Because I'm not in the will of God.
Kwa sababu sio katika mpango wa Mungu.
I'm going to read 10 and 11 and we will pause.
Namba 10 na 11, alafu tutamaliza sehemu hii.
Number 10, and Jesus said unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God,
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
and him only shalt thou serve.
umwabudu yeye peke yake.
Now, the first time he said it is written that thou shalt worship, thou shalt not tempt the Lord thy God, but it's also written in his word
Yaani mara ya kwanza tumesema, ameshasema usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa maana imeandikwa.
that thou shalt worship the Lord thy God, and him only shall you serve.
Amemwambia umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
It's written in God's word that we don't tempt God,
Imeandikwa katika neno la Mungu, hatumjaribu Mungu,
and God don't tempt any man,
na Mungu hamjaribu mtu yoyote,
but God will try your heart.
ila Mungu atajaribu, ataichunguza roho yako.
It's written in God's word that we, the people of God, must worship him in spirit and in truth.
Yaani imeandikwa sisi watu wa Mungu na tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Worship the Lord with all our heart, mind, soul, and strength.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
And also to serve him and not idol gods.
na kumwabudu yeye, sio miungu mingine.
Idolatry is sin against God.
Yaani ibada ya sanamu ni dhambi mbele za Mungu.
I am the Lord thy God that healed thee. I am the Lord thy God. I am the Lord. I am that I am.
Amesema yeye ni yupo aliyeko, yeye ni Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa.
And not to put any other God before me or image,
Tusiweke miungu mingine yoyote mbele yake, amesema Bwana.
saith the Lord. And number 11, the devil couldn't take that.
Namba 11, kisha Ibilisi hakuweza kuvumilia haya.
And this is what happened when you rebuke the devil.
Na hiki ndio kinachokwenda kutokea ukimkemea shetani.
This is what happened when you resist the devil.
Hiki ndio kinachotokea ukimkataa shetani, atakimbia kutoka kwako.
He will run from you. The devil, number 11, the devil leaveth him, and behold, angels Came to minister unto him.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
See, God, the angel, the devil, he can't, when you put the word on him, he can't take that.
Unajua shetani ukimwekea neno hawezi kuvumilia neno la Mungu.
Because the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword,
Unajua neno la Mungu ni kali, linakata kuwili.
a discerner of even the very intent of the heart,
Na unapambanua nia za Mungu.
that cut to the very bone and marrow of a person.
Inakata mpaka kwenye mifupa, inatenganisha mifupa na nyama.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil don't have, he gonna flee. If you resist him, he gonna run.
Ukimkataa shetani ni lazima kukimbia.
But if you notice, the word of God say it was only for a season.
Lakini kama unaona hapa neno la Mungu linasema ilikuwa tu ni kwa wakati.
It may not say it here, but in other epistles it said for a season.
Katika mistari mingine kwa muda anarudigi tena shetani.
He came back.
He always comes back.
Amen. And you have to be ready.
Inabidi uwe tayari.
We're going to move to the second portion of our lesson.
Tutaingia kwenye sehemu ya pili ya somo.
It'll be a little shorter. We're almost through it, but I thank God.
Itakuwa fupi zaidi ya hili. Karibu tunamaliza.
I thank God for the word, because as I preach to you, I'm preaching to myself.
Asante Mungu kwa neno la leo. Hata anapolitoa na yeye pia linamhudumia.
Amen. I'm reminded, God give me the word before he give it to you, but it's good.
Haleluya.
Oh, taste and see
Neno la Mungu linasema jaribu muone kwamba Yesu ni mwema, Mungu ni mwema.
that the Lord is good. Blessed is the man who trusts is in him.
Amebarikiwa yule ambaye imani yake yuko ndani yake.
We'll see on part 2 of Good People Infulueced by Negative Things.
Tutaonana sehemu ya pili ya somo hili. Watu wema wakishawishiwa na vitu vibaya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni. Karibu sehemu ya pili.